Ripoti ya kitaalamu kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikitishwa na kauli moja. Kauli hii ni mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti. Unafahamu mara nyingi tumekaa tukizungumza maslahi ya waheshimiwa madiwani wa wilaya ya Gairo jinsi yalivyokuwa duni. Waheshimiwa hawa wameishi katika kipindi hiki chote kwa tabu. Kwenye baraza kikao cha siku 4 wanalipwa siku 3 kwa kubana matumizi. Kwenye vikao vya siku 2 tunafanya siku 1 kwa kubana matumizi. Lakini waheshimiwa hawa wana deni kubwa la CRDB na kikao tumefanya juzi, ambapo riba ya deni imezidi bilioni 200 na tumesuluhisha sana. Sasa mkurugenzi ajibu hapa mbele ya madiwani taarifa hizi anazompa mkuu wa wilaya kwamba milioni 460 zimeshindwa kutoa 20%, zimeshindwa kutoa 10%, hizi posho wamelipwa madiwani. Hichi ni kikao kikubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuko na taasisi mbalimbali, tupo na kamati ya ulinzi na usalama, tuko na wananchi. Sasa hii ya kusema kwamba posho wamelipa madiwani, kwa hiyo ni kututengenezea chuki kati ya wananchi na waheshimiwa madiwani. Diwani unapotembea unasema madiwani wamekula posho zetu hela zote. Kwa hiyo hili mwenyekiti lisemwe hapa, lifafanuliwe hapa na ukweli uonekane. Wataalamu wanashindwa kutengeneza kwamba mapato ya halmashauri ndogo, watoe maoni tufanyeje, kwa sababu wanapenda urahisi. Eti yo posho tumelipa posho mapato yote. Halmashauri wanaendesha vipi? Tangu mwezi wa 9 jana nilikuwa naongea na mkurugenzi, hata kamati ya uongozi hatukai, hela hakuna. Kwa hiyo hili jambo sio jema mwenyekiti, litolewe ufafanuzi hapa. Kuna vyombo vya habari. Ni kuwatukana madiwani kuambia eti hela milioni 460 ya mapato ya mwaka zote zimelipwa kwa madiwani. Hii ni kashfa kubwa. La sivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na madiwani wangu tutoke kwenye kikao tukuachie kikao chako. Hatuwezi kuvumilia. Na kauli hii imeongelewa juzi tena kwenye kamati ya siasa. Mwenyekiti umeikalia kimya. Au na mwenyekiti una support kwamba sisi ndio tuliomaliza hiyo hela? Hii kauli ni kauli ya kila siku. Kwa hiyo nahitaji ufafanuzi wa kutosha, lakini pia naomba wape nafasi madiwani wangu waseme kama wananyongeza. Asante.
Tunapoanza kuelekea tunaanza kukwazana, na sio malengo ya kikao hiki. Ngoja nimalize. Kwa hiyo nitumie mimi busara ya kusema jambo hili litolewe kweli ufafanuzi, kwa sababu sio mahala pake hapa kulisema, lakini kwa sababu lilishasemwa na hata mimi nimenukuu hivyo, na ni kweli hata juzi limeongelewa kwenye kamati ya siasa, lakini kwa kuwa tulikuwa na mengi pale tulishindwa kuomba ufafanuzi mzuri, lakini kwa sababu limesemwa hapa na hapa asilimia kubwa ya watu wote wapo, ni vema tukapewa ufafanuzi wa jambo hili, kwa sababu mimi ninavyoona, sisi wote tunaona na tunashuhudia, hakuna jambo ambalo kwa sasa kwenye wilaya ya Gairo lina changamoto kubwa. Mpaka hata mimi siku moja madiwani wangu waliniomba niwasindikize kwa mheshimiwa waziri wa TAMISEMI wakaeleze namna walivyo na hali ngumu, na nilikwenda nao kule. Kwa hiyo jambo hili ukija kwa madiwani wanavuja damu kwenye mioyo yao kwa sababu ya posho. Sasa ukija huku upande mwingine tunaambiwa wao tena ndo wamemaliza hizi pesa. Ni kweli jambo hili litolewe ufafanuzi mbele ya watu ili tuondoe hii sintofahamu iliyokuwepo. Basi moja kwa moja, kwa sababu aliyesema ni DC na mwenyekiti wa halmashauri amesema mkurugenzi ndo kampa taarifa hizi DC. Sasa mimi nimpe DC aliyopewa taarifa kwanza athibitishe Je, ni kweli taarifa hizi kapewa na mkurugenzi? Na hizi taarifa zina usahihi kiasi gani? Na kama si kweli hajapewa na mkurugenzi, yeye ni mkuu wa wilaya na vyombo vingi, inawezekana akapata kwenye vyombo vingine. Haina haja ya vyombo vingine kutajwa tajwa hapa, ila atueleze tu kwamba liko hivi, liko hivi, ushahidi huu, ili tuondoe hii sintofahamu, si ndio?
Mwenyekiti, kwanza niseme jambo moja. Watu tuwe wa kweli, tuache unafiki. Na sio tusimtese mkurugenzi na kumbebesha mizigo ambayo hastahili. Hapa mwenyekiti, kauli sifuti.
Kama ufuti kauli madiwani tutoke nje.
Sifuti.
Ngoja mwenyekiti, ngojeni kwanza. Subiri mwenyekiti. Subiri.
Hatuwezi kusingiziwa kitu kikubwa
Mwenyekiti,
Ngoja kidogo.
namna hii.
hebu
CCM oye!
Tunatoka nje.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Jamani, mimi niombe, sisi ni watu wazima. Ngoja simama, kaa kidogo mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri.
Kaa kidogo. Kaa, subiri kwanza, kaa kidogo.
Asituchefue.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri. Nakuomba mwenyekiti. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na waheshimiwa madiwani. Mimi niombe mtakaposema kwamba tunasusa tunatoka nje madiwani, hichi kikao kimeandaliwa na kamati ya siasa na mimi ndiye msimamiaji wa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Mkitoka mmewasusia nini viongozi wa chama? Kama ni ufafanuzi ni vyema ukatolewa, kila mtu akajua palipo salama ni wapi, palipo pabaya ni wapi. CCM oye!
Hapo safi kabisa katibu. Safi katibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Hayo ndio maneno.
Kidumu chama tawala.
Jamani, ndio maana mwanzo mimi nilisema tupate nini? Ufafanuzi. Na hapa nimeona nisimame kabisa maana huku sionekani. Tupate ufafanuzi wa jambo hili. Likoje? Tukishapata ufafanuzi na kujua ukweli, mtu anaposema sifuti kauli, kwa maana ana uthibitisho wa jambo hili.
Sahihi kabisa.
Tunaelewana vizuri? Sasa sisi tunachohitaji atupe ule uthibitisho, na kwa kuwa nyinyi madiwani mpo, nyinyi sasa na nyinyi tunawapa nafasi wote kwa umoja wenu, uthibitisho alionao je ni sahihi au si sahihi? Kwa hiyo tukishajua sasa, sisi ndo tutaamua. Tukishaona hili jambo uthibitisho wake hauna mashiko, chama tutatoa kauli ya kumwambia DC awaombe radhi madiwani. Lakini akiwa na uthibitisho atakuwa amesema ukweli. Kama ana uthibitisho wa kutosha atakuwa amesema ukweli, lakini kama hana uthibitisho wa kutosha basi ni lazima aombe radhi kwenye kikao hiki. Tunaelewana vizuri? Haya, Mheshimiwa DC endelea.
Asante mwenyekiti, narudia tena kauli sifuti. Na kwa sababu leo sijajiandaa, nitakuja na data zote na nondo zote.
Kwa nini ulisema ukiwa hujajiandaa? Kwa nini ulitamka? Kwa nini alitamka?
Sasa mwenyekiti, kama kikao hichi kimeshindikana, tuondoke.
Subiri kidogo mwenyekiti. Mwenyekiti vumilia.
Tumwache aongee tu mwenyewe.
Jamani, aseme yeye katamka kwenye kikao hichi.
Jamani, unajua mwenyekiti, mimi ni mkuu wa wilaya.
Kikao hichi
CCM oye!
Sasa tusisumbuane
utakipata wapi tena?
Ngoja kidogo mwenyekiti, subiri.
kabisa hapa. Kila siku tunasumbuana. Watu hamtaki taarifa tuseme,
CCM oye!
Kikao hichi
mnataka nini?
DC nyamazeni.
atakipata wapi tena?
Nyote nyamazeni humu ndani.
Sasa mimi kitu gani? Mimi ndio niliyetoa taarifa.
Jamani, tusikilizane, tusikilizane. Tusikilizane. Naomba muwe na adabu wote mlioko huku mbele, niheshimuni. Sio kwa sababu mnaniona mimi ni mdogo mnataka kunidharau. Mimi ni bosi wenu nyie. Mnapompa mtu nafasi ya kuongea, hata kama kaongea pumba, mwache aongee pumba zake, akimaliza na wewe unasimama unaongea mchele. Kwa naomba tuheshimiane na naomba msinivurugie kikao hiki. Halafu viongozi tusitie aibu mbele ya watu tunaowaongoza. Hawa ni watu wanatuheshimu sisi. Ni watu wako nyuma yetu. Sasa wanapoona sisi viongozi huku juu tuna mwenendo kama huu, tunawatengenezea mazingira gani? Kwa hiyo niombe tuwe wavumilivu.
Sawa.
Mimi mwenyekiti nitaona kama mtu katukana, naambia kaa chini, futa kauli.
Sawa.
Na mimi nina akili timamu, japo nina umri mdogo, lakini najua kwamba huyu alichozungumza hapana, ametoka nje ya mstari.
Sahihi mwenyekiti.
Sawa.
Nitamrudisha kwenye mstari. CCM oye!
Oye.
Haya, Mheshimiwa DC, tunaomba, unajua, na mimi niongezee kwa kusema, ukimtuhumu mtu uwe na uthibitisho wa kutosha. Kama huna uthibitisho wa kutosha, hupaswi kumtuhumu mtu. Tunaelewana vizuri? Haya, mheshimiwa endelea.
Mheshimiwa mwenyekiti, narudia kauli sifuti. Hilo la kwanza. La pili, hakuna mtu anatuhumiwa. Unajua hamna kitu kibaya kama kutengeneza defensive mechanism. Hii ni kujitengenezea uwigo kwamba waheshimiwa madiwani hatuwezi sisi kujadili Masuala la mapato na matumizi ya halmashauri ya wilaya Gairo. Kikao hichi ni halali na ni kikao sahihi cha kinatakiwa kifahamu halmashauri imekusanya shilingi ngapi, shilingi ngapi zimetumikaje, zimebaki ngapi. Taarifa hii sijaandaa mimi, imeeleza kwamba 10% ya wanawake, vijana na wenye ulemavu haijaenda, na imeandikwa humu, sijaandika mimi. Na sababu za hiyo kutokwenda, hakuna mapato, na mapato kidogo yaliyopatikana 90% karibu au 95 yametumika, sijasema 100%. Kwa sababu kuendesha halmashauri, serikali ya Rais Magufuli imeleta zaidi ya milioni 600 kama OC kwenye halmashauri. Kwa hiyo sio kwamba halmashauri inajiendesha 100% kupitia mapato ya ndani, ipo OC inaletwa. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi kama mkuu wa wilaya siwezi kuzuiwa kwamba niseme nini nini nisiseme. Sasa kazi yangu mimi nini? Kazi yangu nini yani? Mimi sasa kazi yangu nini? Kama mnaniwekea mipaka hili sema, DC ili usiseme. Sasa direction ya wilaya naitoa wapi? Umeniambia nisimame, nitoe direction ya wilaya. Hii direction ya wilaya naitoa wapi? Naitoa wapi kama hatutajadili mambo yanayosababisha tukwame? Lazima tukubaliane, hichi ni kikao sahihi, tuambiane ukweli, tujue tunakwama wapi na tujue tunatokaje. Vinginevyo tunapiga usanii, na mimi usanii sijazoea wala siuwezi. Tuambiane ukweli. Na uzuri taarifa zipo mwenyekiti. Mimi niko tayari uitishe kikao kingine, nitafanya na presentation. Nani amechukua shilingi ngapi? Nani amechukua shilingi ngapi? Wataalamu ninao. Mkuu wa wilaya nipo na mkurugenzi na wataalamu tupo. Tutaenda vocha kwa vocha. Vocha kwa vocha. Alafu niseme jambo moja. Wilaya yetu ina shida kubwa moja. Makata ni mengi kabisa, mengine ni madogo, vikata vidogo vidogo viko vingi hivi. Ilikuwa tu ili iwe wilaya na ili kuonyesha lengo la kukosa tarafa ya Magole liweze kufanikiwa. Matokeo yake makusanyo ni madogo kuliko matumizi. Makusanyo ni madogo sana kuliko matumizi, lakini matumizi makubwa tunaangalia yameenda wapi, si ndio tunachojadili? Na ndio mimi nimesema kwamba sheria na katiba hii na ilani hii ya Chama cha Mapinduzi inatuambia makusanyo 10% yarudi kwenu. Yakienda kwa wanawake, vijana na walemavu yanarudi kwa nani? Si kwenu. Sasa hayajaenda, nyie mnaona raha hiyo. Alafu mnataka mimi mkuu wa wilaya nichekelee. Sifuti kauli na narudia pale pale. Turudi matumizi na mapato ya halmashauri yawekwe wazi, kila mtu aone. Asanteni.
Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi. Kama ulivyoongea kwamba kwenye taarifa hii sikuandika matumizi ya milioni 462. Umesema mwenyewe kwamba kwenye taarifa hii mimi sijaandika matumizi ya milioni 462. Ila kama alivyosema Mheshimiwa DC, taarifa ikihitajika tutaileta kikao kinachokuja au kwenye kamati ya siasa. Lakini sio kusema kwamba hela zote zimetumika kwa ajili ya waheshimiwa madiwani, ila ni sehemu kubwa imetumika, lakini matumizi yapo. Si nimeeleweka?
Radhi kwa yale yaliyotokea ya sintofahamu katika kikao chako. Lakini kama sisi tunajadili, kwanza tumekuja kuchukua maoni ya kuboresha utekelezaji wetu wa ilani. Sasa kama hili halikuandikwa lilihitaji muda, kwa nini limekuja kutamkwa hapa? Jambo ambalo linahitaji muda lingesubiri liandaliwe likatamkwa kwenye vikao husika. Kwa neno hili limetamkwa hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tupate majibu hapa kwa sababu limetamkwa hapa. Tusipolitamka hili hapa haiwezekani. Hiki ni kikao kinasikika sehemu mbalimbali, lakini Mheshimiwa DC ametamka wazi kwamba milioni 460 ngapi ya mapato, hela hii haikwenda kwenye asilimia 10 ya vijana na wanawake, imetumika kulipa posho za waheshimiwa madiwani. Kama nilivyotangulia awali, naomba nielewe mwenyekiti, kama nilivyosema awali, hii ni kuwachonganisha madiwani na wananchi. Kama jambo lilitaka kusubiri taarifa, data, unawezaje kuongea kama data huna? Unawezaje kuongea kwenye kikao kikubwa kama hiki?
Naamini Mheshimiwa DC ni mtu mkubwa sana, ni mteule, lakini huwezi kuongea kauli ya kudhalilisha mbele ya kikao halafu na ndio mshahara. Sasa kwa nini anakuwa kama diwani wa Gairo amekuwa mwiba kwenye halmashauri? Kwanza stahiki zao hawapati, wanalia pale. Hata hii Christmas mkurugenzi amewakopa hata vikao, posho hawakupata. Lakini leo katika kikao kikubwa kama hiki inaonekana wao ndio wametumia mapato yote ya mwaka mzima kwa asilimia zaidi ya 95 wamelipwa posho. Mwenyekiti, hili ulioni ni jambo baya wewe? Hili mwenyekiti ni jambo baya na lazima ulikemee. Ili kutuliza hali ya halisi ni lazima hili jambo ulikemee. Kiongozi mkubwa unawezaje kwenda kulopoka kwamba wananchi
Taarifa mwenyekiti, taarifa mwenyekiti, maneno lugha zisizo za staa kwenye
Ngoja kidogo. Tumia maneno kidogo.
maneno na haya yalitoka na hapo aliposema unafiki, mwenyekiti ulikaa kimya.
kikao. Hii sasa maneno gani haya?
Na ule unafiki je aliosema
Kwani unafiki
Malizia, endelea. Basi tulia, endelea, malizia.
uko katikati mwenyekiti, uko huku na huku.
Nimekuruhusu, endelea.
Niendelee niendelee haswa.
Haya.
Kwa hiyo hizi lugha za udhalilishaji sisi kama madiwani, kwa niaba ya madiwani wenzangu tumechoka. Tupate leo ufafanuzi hapa hapa na si vinginevyo.
Na wajumbe wangu wawili wa kamati ya maadili ya wilaya, kwa kauli zilizotolewa hapa pande zote mbili, naomba nizikemee, na mkiendelea tutawapeleka kwenye kamati ya maadili. Sisi ni viongozi, tunaongoza watu. Kauli zetu, hasa unapotokea mgogoro, tunatakiwa tutafute maneno ambayo lainishi yanayoweza kumaliza migogoro, lakini tukiongeza maneno magumu, mwisho wake ni ugomvi, na hatuna sababu ya kugombana kwa sababu wote tunatengeneza nyumba moja. Nashangaa kabisa mambo haya tunayaonaga bungeni kwa wabunge wa CCM na wabunge wa Chadema. Sasa leo humu Chadema nani humu ndani? Juu ya jambo hili naomba nikubaliane na ushauri wa wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Sasa naomba nielekeze kama ifuatavyo. Jambo hili likaandaliwe vizuri, halafu liletwe kwenye kamati ya siasa ya wilaya, halafu halmashauri kuu ya utekelezaji wa ilani, hao waliomo humu ndani wote waalikwe, kwa sababu ile ni halmashauri kuu ya utekelezaji wa ilani. Tuna uwezo wa kuwaita wananchi, jambo lile lije litolewe ufafanuzi wa kutosha, kila mtu aridhike, liondoe hii sintofahamu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kwenye halmashauri kuu ijayo hatuji na malumbano. Ndio maana nikasema mwanze kwenye kamati ya siasa, mtatuletea kule, mtueleze lilivyo, na hayo matumizi yote tuje tuyaone, ya makusanyo ya fedha yametumikaje. Baada ya hapo tutakuja kutoa taarifa kwenye halmashauri kuu. Itakuwa ni taarifa ambayo haitakuwa na mijadala. Mijadala tutamaliza kwenye kamati ya nini? Ya siasa, ili kila mmoja hapa aondoke akiwa vizuri. CCM oye!